Karibu sana popote pale ulipo mtazamaji wa UBA TV. Jina langu ni Ramadhan Amin, lakini nyuma ya kamera yupo Humphrey. Hii leo Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea ambapo Simba Sports Club atakuwa akijiuliza dhidi ya Pamba katika uwanja wa CCM Kirumba, na sisi kama UBA TV tayari tumetia timu hapa kwa ajili ya kukuhabarisha yale mengi ambayo yatakuwa yakipatikana hapa. Na mpaka sasa najiunga na Mwakitalima, miongoni mwa mashabiki wakubwa na wanachama wa Simba Sports Club, waeleze namna gani ambavyo mpaka sasa hali ilivyo. Tunakumbuka hapo jana ilitokea sintofahamu uwanja huu na mambo mengi yakazungumzwa, lakini tunaungana na Mwakitalima aeleze namna gani analizungumzia swala hili na kimchezo huu kwa ujumla. Mwakitalima, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ziko njema. Naona hali ya hewa sio nzuri sana Mwanza, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu asiishushe mvua, atuache leo kijua kiwake, uwanja ukauke, boli litembee.
Lakini Mwakitalima, hali hii ya hewa si kwenu inawafeva sana mara zote,
Inatubeba kwenye viwanja ambavyo ni bora, mvua ikinyesha vinachuja maji yanakwenda, lakini uwanja wa CCM Kirumba mvua ikinyesha linakuwa jaluba la mpunga, maji yanajaa.
lakini maji yanajaa,
Kwa hiyo inabidi tucheze pira bata.
kila bata mnaogelea,
Inabidi tucheze pira bata.
lakini furaha kama unayo hivi, lakini ukizungumza kuhusiana na jana, kama furaha wana Simba walikuwa hawana hivi.
Furaha tunayo. Pamba wameingia kwenye mfumo, tutapiga mbili mbele ya mkuu wa mkoa wao, mbele ya ujinga wao wanaofanya. Pili, nataka nizungumze kwanza, Pamba watakula goli mbili zilizosimama, wakileta ujeuri tutapiga tatu. Kama watakuwa wametumwa maagizo na mkuu wa mkoa tutapiga nne.
Mwakitalima, wengi hawajui issue ilikuwaje.
Hapa hapa unitafute. Naomba niseme hivi,
Umesikia Mwakitalima, wengi hawajui issue ilikuwaje. Pengine labda utupe ya issue ilikuwaje toka jana.
okay, labda tuzungumze. Mimi namuomba Mama Samia, waandishi wa habari, nifikishieni taarifa kwa Mama Samia. Amewaweka watu watende kazi, wanamchafua mama, wanamchafua mama katika utendaji wao wa kazi. Mkuu wa mkoa wa Mwanza kwanza ni shabiki namba moja wa Yanga Afrika, pili ndio mlezi wa Pamba Jiji. Simba wana utaratibu, siku moja kabla ya mechi Simba wakifanya mazoezi, hata mimi Mwakitalima inabidi nikae nje nimwache mnyama afanye mazoezi. Lakini mkuu wa mkoa alikuja kuleta vurugu na watu wake kuingia, kutaka kuingia kwenye mazoezi ya Simba. Sio utaratibu. Kwa nini anatuharibia utaratibu? Hata kama yeye ndiyo mmiliki wa mkoa, lakini hakupaswa kutuletea vurugu za namna ile. Tunakwenda kwenye uchaguzi, unategemea si tufanye nini? Si tukae nyumbani tusiende kupiga kula? Kwa sababu mama kawaweka watu wanaotuharibia mpira wa Tanzania, wanaleta siasa kwenye mpira. Mpira hauhitaji siasa. Yeye kama anataka kujikita kwenye mpira, amwambie mama, niondoe kwenye cheo cha mkuu wa mkoa, akaombe umwenyekiti wa Pamba Jiji au akaombe ujumbe wa bodi Yanga Afrika. Lakini mkuu wa mkoa alichotufanyia jana, ametukosea. Alafu anatukamata bila sababu kutupeleka polisi. Narudia tena, Mama Samia, mtu uliyemweka Mwanza sio mtendaji wa kazi, ni mbabaishaji. Sisi tunakwenda kupiga kula. Mimi natamka, siendi kupiga kula kwa hili lililotokea Mwanza. Kula yangu wameikosa. Bora nikae nyumbani kwangu.
Mwakitalima.
Siwezi kwenda kupiga kula. Wanaingiza siasa kwenye mpira, waache boli litembee. Mimi nasema tena, narudia kilio kwa mama. Mama Samia, angalia jicho la pili, kuna watu wanakufelisha.
Mwakitalima unakuwa sio uzalendo.
Sio uzalendo kwa kile walichokifanya. Kama mnakiona kizuri jana, basi tuangalie uzalendo. Kadi yangu ya kupigia kula ninayo nyumbani kwangu, nitakaa nyumbani kwangu, kwani lazima. Na sio mimi tu, kuna baadhi ya wanasimba, ila mimi tutawakonvinsi watu wakapige kula, kwa sababu hili nalo limepita. Umenielewa? Ila tumwambie tu mama, kuna watu wanataka kumfelisha.
Mwakitalima, hili kuna namna moja ama nyingine limewashusha morali yenu.
Alijatushusha morali, ndio limetupa mzuka ya kumpiga Pamba kifurushi. Yaani leo asitegemee kwamba hii mechi itakuwa nyepesi nyepesi. Tutampiga pila kwa sababu uwanja umeloa, tutapiga pila bata, tutavuna Pamba, tutaondoka nazo Dar es Salaam.
Na tumeona leo jezi nyingi mmepiga jezi za kimataifa. Pengine hii mechi mna
Huu uzi ukija Mwanza unauzwa 70,000, Dar es Salaam unauzwa 50,000. Lazima ujidai.
Ni jezi bora Tanzania katika jezi zote zilizopita kwenye ligi kuu ya Tanzania hii.
Sio kwamba mnawaonea wenzenu wa Mwanza.
Watajua wenyewe, sisi hatujui. Shida yetu ni points. Na leo Pamba wameingia kwenye mfumo.
Mwakitalima, unazungumzaje mchezo huu ambao ni mchezo ambao pengine unaweza kusema moja kwa moja ni wa kujiandaa kuelekea michezo ya kimataifa ukilinganisha na wenzenu ambao wenye ni moja kwa moja wanaingia kwenye kimataifa? Nyie mnazungumzia nini kuhusiana na mchezo huu?
Tumekuja kufanya mazoezi kwa ajili ya kwenda kukutana na FC Bravos Maquis pale Lupaso kwenye kisahani. Wale bila kuwafanyia mazoezi hatuwezi tukawanyonyoa. Kwa hiyo lazima tufanye mazoezi na Pamba Jiji, tumfumue Pamba Jiji, tumtumie salamu FC Maquis pale Lupaso. Na MC Maquis ajiandae kisaikolojia, anakuja kuingia kwenye timu ambayo inatengenezwa, inajitafuta. Kwa hiyo kuna watu wanajitafuta, Simba tunajitafuta bado.
Simba bado mnajitafuta?
Sisi tunajitafuta. Kwa hiyo
Mnaongoza ligi na mnajitafuta.
kuongoza ligi sio solution. Wewe ukitaka kujua Simba tunajitafuta, tukutane mwezi wa 3 ndio utajua pale juu pana baridi au pana joto. Pale juu.
Au kwa vile master wenu kaondoka.
Master nani?
Si Master Gamondi.
Gamondi nani? Alikuwa anacheza namba ngapi?
Si amewapiga mara 4 mfululizo.
Kwenye timu gani? Amefunga magoli mangapi?
Ndio alikuwa anasimamia kikosi.
Amefunga magoli mangapi?
Ndio alikuwa anasimamia kikosi.
Msiniulize habari sijui ya nani na nani. Yule ni papatu papatu kwa sababu ya figisu hizi wanazozifanya. Lakini tukisema boli litembee, Simba ni bora kuliko klabu yoyote Tanzania hii.
Mnakutana na Ramovic, miongoni mwa watu ambao wanajua kucheza na timu kubwa.
Nani?
Ramovic, kocha mpya wa Yanga, ametoka South Africa.
Ni nani? Ametoka wapi? Amefundisha klabu gani? Kafundisha klabu gani bora? Amefanya nini kwenye mpira wa Afrika?
Wewe hamuogopi.
Ni mweupe tu. Yaani yule namfananisha na kocha wa Pamba Jiji. Namfananisha na kocha wa Pamba Jiji. Umenielewa? Sisi pale tuna kocha kijana kwanza, Fadlu, anavaa nguo zinatoka Belgium, havai mitumba ya Kariakoo, havai mitumba ya kwenda kununua Nyamagana.
Sio umeona Ramovic naye anapiga vitu vya suti.
Anapiga vitu vya suti, amemwiga Ahmed Ally.
Amemwiga.
Nyie mnataka kufananisha kifo na usingizi. Yule kamwiga Ahmed Ally kuvaa suti za Belgium. Ahmed Ally anaagiza misuti inakuja na Emirates, inakuja na mikampuni mikubwa. Nyie vipi?
Sasa hivi wenzenu nao wameingia kwenye mfumo.
Sisi hatujui, watajua wao, shida zao sio zetu. Nimewaambia tu wana Simba waendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini.
Leo ngapi leo mnashinda?
Nimekwambia Pamba anakula hizi, akizingua tunapiga 3, akileta ujeuri wa mkoa mkoa tunapiga 4, alafu habari yao tutakutana nao jioni.
Kushukuru sana.
Wana Simba, muje muangalie tunavyovuna pamba, na leo mvua ikinyesha tutawapigia pira bata.
Maana Pamba zitaloa sasa.
Ya kiroa mapamba ndio mazuri, tunayachukua tunaenda kuyatupa huko ziwani, tunayakanyaga kanyaga tunaenda kuyatupa ziwani huko mwaloni huko, ile mindegejoni ichukue chukue ikatengeneze vyota.
Sisi tutakutana baada ya mechi.
Unitafute tena uje hapo, usinikimbie wakati watu wameloa mbele ya mkuu wa mkoa wao, wanaloa humu humu ndani.
Siku
Leo hatutomwacha mtu salama.
Kwa leo mnaenda kucheza na watu wawili, mkuu wa mkoa na timu yenyewe.
Kaka, tunacheza na, hatuchezi na timu mbili, tunacheza na timu 4. Tunacheza na GSM, si ndio mfadhili wao? Tunacheza na Uto, wale wanaovaa majezi ya manyoka nyoka wenye vitenge vya Kongo. Tunacheza na Pamba Jiji, tunacheza na mkuu wa mkoa. Simba inacheza na timu 4, ndio ubora wa klabu Afrika. Na bila Simba hawa Pamba sijui nani msingewajua. Simba ndio kaileta Afrika hii, watu wanaangalia Taifa Stars anashinda sijui kwa ajili ya mnyama Simba. Wengine wote wanajifunza. Ndio maana kuna klabu kimoja kazi yake ni tukiacha mchezaji wao wanachukua anakwenda kucheza kwao. Hii ndio tuna jeuri.
Lakini siku hizi Simba mnajeuri sana.
Ukimwona mwana Simba mwembamba ametoka Yanga anahamia huku, anakuja kula biriani, anakuja kutengeneza mwili.
Kutengeneza mwili.
Umenielewa? Umeona nundu ilivyokaa? Hii nundu imekaa kwa ajili ya kufutia simu smartphone.
Lakini Ahmed Ally alikwambia sasa usikae kwenye mchanganyiko, usimnunulie tu mke wako tiketi ya VIP.
Nisikilize, mimi mke wangu anavaa jezi za majani ya chai. Umenielewa?
Lakini kwenye mechi ya FC Bravos namnunulia tiketi ya Tanzanite, na tiketi zimeisha za Tanzanite. Mke wangu ataenda kukaa kule, mimi nakaa huku kwa oya oya wenzangu, kwa wazalendo wenzangu hawa, hao ndio naishi nao. Hawa ndio naishi nao.
Hawa ndio watu wenye vibe.
Mimi siwezi kwenda kukaa na mtu kavaa tai, mimi nakaa na wahuni wenzangu hawa. Umenielewa? Umeona hawa ndugu zangu? Hawa tukiingia uwanjani hawajui goli kafunga nani, hawajui sijui pasi alipiga nani mule ndani.
Vibe tu.
Woo! Yaani mule ndani ni ubaya, ubwela, ubaya, ubwela. Umenielewa? Yaani hawa wahuni wenzangu hawa, si ni kushangilia, ni kumwaga mimaji tu. Wanangu wanacheza, wanaenda mbele, wanangu wanacheza, wanaenda mbele, wanangu. Tukutane mpira ukisha.
Uba TV, excellence is our signature.